Hivi yule ni Rami au naota? Na kama ni yeye, hapa anafanya nini? Huyu mbona kama Rami? Na kama ni Rami, hapa anafanya nini? Ah, au ndo kusema kwamba dunia ni watu wawili wawili? Lakini hapana, ndo afanane naye kila kitu. Mbona sielewi? Na Rami mbona hana maisha haya? Hapana, hawezi kuwa yeye. Haiwezekani. Ah, hapana, sio yeye. Moyo wangu jaribu kuniaminisha basi. Sio yeye. Sio Rami huyu. Ah. Rami, leo nimekuita nyumbani hapa, nataka kuongea na wewe. Maana naona mahusiano yetu hapa sasa hivi yalipofikia, nimeona nikutambulishe nyumbani babangu akujue. Kwa hiyo nilikuwa naomba nifahamu unafanya kazi gani, unaishi na nani, ili hata kama nitakapoenda kupeleka kwa babangu tusiwe tuna kona kona kibao, yani ajue akujue vizuri, yani direct.
Oh, sawa, ni jambo zuri wewe kutaka kujua, lakini by the way, according to wewe, yani ukiniangalia unaweza ukanitem katika watu wa design gani?
Hapo itakuwa vigumu kwa sababu najua vijana siku hizi wengi wana fake life eh. Kwa hiyo yani ndio maana nimeona nikuulize ili wewe ndio unipe majibu sahihi.
Sawa, but wewe kwa kuniangalia mimi naweza nikawa na forge life au na fake kwa sababu yako?
Hamna, simaanishi hivyo.
But
Nimekuuliza tu nifahamu kama mpenzi wako.
sisi sio kwamba tuna maisha magumu, umeona? Sisi ni wakishua, tuna magari, tuna majumba, yani hela sio swala la kuuliza kwa upande wetu sisi. Ndio maana mimi nakuzingatia kwa wakati na kila kitu ambacho unakitaka mimi lazima nikutimizie kwa wakati, kwa sababu naamini mimi ninapokutimizia ndio ninapotunza furaha yako.
Nimefurahi kwa sababu mi nakupenda sana Rami, nadhani unajua. Kwa hiyo sipendi tudanganyane wala tufichane chochote kuhusu sisi. Ndio hivyo yani, asante kwa kunielezea maisha yako, na najua hata siku nitakapokupeleka kwa babangu akuone, kutakuwa hakuna, yani hakuna kona kona, hakuna changamoto ya aina yoyote vile.
Mimi pia nakupenda sana, na unajua kwenye dunia ukitoa vitu vyote, mimi natamani tu nibaki na wewe, kwa sababu wewe ndio mwanamke ninayekupenda wewe.
Usijali bwana.
Mama mdogo, karibu sana. Sasa mama mdogo, mimi nijishtaki kwa kusema kwamba kutokana na majukumu ya hapa na pale, na mimi niseme kwamba hatutaweza kukusindikiza kwa sababu na mambo mengi ya kufanya, lakini samahani.
Hamna shida, usijali, naelewa. Nimefurahishwa sana, ni maana nimeishi nipo kama nyumbani. Nimefurahishwa sana na mahusiano yenu mnavyoishi kwa amani na furaha. Pia naomba mahusiano yenu yaendelee kuwa imara, Mungu ayasimamie. Nashukuru sana.
Sawa mama mdogo.
Sawa, sasa tukusindikize. Hamna shida wanangu, naelewa. Nashukuru sana, muendelee kuishi kwa amani na baraka, kwa upendo.
Amina sana.
Asante, wasalimie watoto.
Sawa, hamna shida, na nyinyi mkae kwa amani. Haya.
Basi siku ukirudi tuletee machungwa.
Msijali kabisa, sio machungwa tu. Nitawaletea vitu vingi sana wanangu. Hamna shida baba.
Mume wangu.
Umesemaje? Sitakuamini kwamba masikio yangu yamenidanganya nilichokisikia. Na maana nilichokisikia ni chenyewe kabisa. Hivi mimi nafaa kuwa mmeo? Umeshawahi kukaa chini ukafikiria ukawaza kwamba mimi naweza nikawa na mke kama wewe? Najma, usijisaulishe. Usijisaulishe kwamba mimi na wewe tunaishi vipi. Au ni kwa sababu ya mamdogo baada ya kuja tulivyoishi kwa upendo kwa dakika kadhaa ukaamini kwamba mimi na wewe tunaweza tukakaa tukapendana, tukajenga mambo. Mimi naweza nikakaa nikajenga mambo na wewe? Au unaweza nikawa na mke kama wewe? Why me? Najma, kuna muda nawaza nikufukuze, lakini kuna muda naishi na wewe tu kwa sababu ya wazazi tu. Sikupendi na wala sihitaji kuishi na wewe.
Mume wangu, ina maana ule upendo wote ulionionyesha siku mbili tatu, kisa mama mdogo alivyokuja. Si tumeshaongea, ameshaisha, nimekuomba msamaha jamani.
Yameisha nini? Yameisha nini? Alafu msamaha wako sasa hivi umekuwa kama wimbo wa taifa, si ndio? Ina maana kwa baada ya msamaha kuwepo ndo unakosea ili mradi usamehewe. Najma, kwenye akili yako futa kama una mume kama mimi. Wanawake wabaya sana nyie.
Mume wangu, si nimesha kuomba msamaha na ameisha. Ina maana ule upendo ulionionyesha siku mbili tatu, kisa mama mdogo amekuja. Kwa nini unanifanyia hivyo? Nakupenda sana mume wangu.
Najma, kuwa makini. God damn it.
Rami, kwa nini uliamua kunidanganya? Kwa nini hukuniambia uhalisia wa maisha yako? Kwa nini ulifeki kwangu? Kwa nini unifanyie hivi mimi? Kwa nini umeamua kunidanganya muda wote huo? Rami, why?
Miriam, naomba nisamehe kwanza kwa lililotokea. Lakini kiukweli mimi nilijua kama nikikwambia ukweli nitakupoteza kwenye maisha yangu. Alafu unajua kabisa ndio kila kitu. Na ndio thamani ya upendo kwenye moyo wangu. Naomba unisamehe kwa hilo nililofanya. Mimi sikusudia kufanya hivi kabisa. Ila nakupenda sana. Na pia naogopa kupoteza kwenye maisha yangu. Naomba usichukue tena nafasi moja uweze kunisamehe kwa nilichokifanya. Kwani sio makusudi yangu. Ila niliogopa tu kukupoteza.
Rami, hivi unajua unanichanganya sana. Kwa nini uliamua kuficha uhalisia wa maisha yako? Kwa nini uliamua kucheza na hisia zangu? Unafikiri upendo umeumbwa kwa watu wenye pesa tu? Hata kwa maskini pia. Mimi nimeamua kukupenda kutoka moyoni. Ningekupenda tu. Haijalishi una hali gani ya maisha. Kwa nini unifanyie hivi?
Miriam, ndio maana mimi nikakwambia kwamba niliogopa tu kukupoteza. Lakini sio kwamba nilikuwa namaanisha. Na naomba nichukue nafasi kwa ajili ya kukuomba msamaha. Sio makusudi yangu. Na nipo lazima nipoteze kila kitu kwenye hii dunia. Lakini sio kukupoteza wewe. Kwa sababu naamini wewe ndio ninayekupenda. Na wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Basi naomba unisamehe Miriam. Tafadhali, mimi bado nahitaji kuwa na wewe. Maana ndio furaha yangu. Wewe ndio mboni ya jicho langu. Please, naomba usizipe hisia zangu joto Miriam. Nilifanya vile ili niendelee tu kutunza mapenzi yangu kwako. Niliamini bila ya hivyo sitokuwa na wewe kwa sababu ya gredi za maisha yetu. Ila nakupenda sana Miriam. Miriam, katika hii dunia na ulimwengu mzuri wa mapenzi, ni bora tu nipoteze kila kitu, lakini sio kukupoteza wewe. Wewe ndio imani yangu, wewe ndio furaha yangu, na ndio hisia za kweli za moyo wangu. Tafadhali, mapenzi ya kweli sio kwa matajiri peke yake, bali hata sisi maskini tunapenda pia, lakini tunaogopa tu kupoteza. Mimi nilikwambia vile nikiamini utaendelea kuwa na mimi, ndio maana nikaamua nitumie njia ya kukudanganya wewe ili niweze kuendelea kukumiliki. Lakini yote kwa yote Miriam, mimi nakupenda kutokana na hali yangu niliyokuwa nayo. Nilifanya vyote vile kwa sababu ya kutunza mapenzi yangu kwako, kukufanya mwenye furaha na kukupa amani ya hisia za moyo wako. By the way Miriam, nitashindwa kukupa furaha hii dunia, lakini ndani ya hisia za moyo wako nitajitahidi niweze kukutunza na kukufanya mwenye amani. Naomba unisamehe pale nilipokosea. Usiniache peke yangu please. Utanipa joto la moyo. Naomba uchukue nafasi kunisamehe tafadhali Miriam. Nakuhitaji kwenye maisha yangu. Siwezi bila wewe. Please. Don't go far with me, Miriam. Don't. I love you.
La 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 la. Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi, mapenzi, mapenzi yanauma mapenzi, oh mapenzi, mapenzi yanaumiza Usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi.
Mume wangu, naomba nisamehe. Katika hii dunia hamna mtu asiyekosea, na mimi sio binadamu wa kwanza kukosea. Nakupenda sana mume wangu, nahitaji furaha yako. Ni muda mrefu umepita, ni mume wangu, nimekumisi.
Nisikilize. Kwanza leo mwanzo na mwisho kusikia hilo jina la mume wangu, mume wangu kwenye mdomo wako. Sitaki, nimekwambia. Alafu kuna muda ukimuona mtu katulia kakaa, naomba umpe muda basi atulize akili yake, awaze. Mbona unakuwa uking'ang'anizi unanifatafata tu kila sehemu? Tashindwa kufikiria vitu vya msingi sasa. Haya, wewe unahisi kila muda nikiwa nafikiria tu au msamaha msamaha msamaha, tutakula nini humu ndani? Yaani wewe unachokiwaza tu kitu kimoja tu. Nimeshakwambia sihitaji kusikia unachokizungumza kila siku, sitaki.
Sawa, najua unapambana kwa ajili yangu, nakula, navaa, huduma zote unanitekelezea, lakini hizo huduma bila furaha sana bure. Niko lazima nikose hizo huduma, lakini unipe furaha.
Sawa. Upo lazima nisitishe huduma, si ndio? Ili mradi nikupe hiyo furaha unayohitaji. Mimi nataka nikuulize swali. Kweli upo serious nisitishe huduma ya matumizi nikupe hiyo furaha unayotaka au unaongea tu?
Niko lazima.
Okay, sawa. Mtoto akililia wembe muache umkate. Sawa. Njoo.
Rami, kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Kwa nini unautesa moyo wangu? Umenipa mzigo ambao naona kama dunia nzima imenielemea. Kwa nini umeamua kucheza na hisia zangu? Kwa nini mimi tu? Moyo wangu unaniuma sana, nashindwa kuvumilia. Rami, kwa nini unitese kiasi hichi? Kwa nini unipe maumivu yasiokuwa na kikomo? Da. Kweli mapenzi yanaumiza, yanaumiza sana yani. Naumia.
Mengi kichwani, naumia nawaza, na sijui nani atakayeniliwaza. Nina mengi kichwani, naumia nawaza, na sijui nani atakayeniliwaza. Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani kwenye maisha yangu? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani kwenye maisha yangu? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Anayenipenda ni nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Anayenipenda nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani kwenye maisha yangu? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Anayenipenda ni nani?
Nimefurahi sana kwa kweli. Nashukuru kwa furaha ulionipa leo. Furaha nilohitaji siku zote. Nakupenda sana mume wangu.
Nimefurahi pia. Ninachokishukuru kwamba mwanamke wangu kila siku zinavyozidi kwenda ndo unavyozidi kuwa mzuri, unazidi kuvutia. Kifupi nimeenjoy sana leo. Ila by the way, kuna sehemu naenda hapo mara moja kwa sababu kuna mtu naenda kuonana naye na hisia ananichanganya sana akili yangu. Sasa mimi nikutakie jioni njema.
Ila samahani, ukiangalia muda unakwenda, alafu hujaniachia hela matumizi.
Najma, umesemaje wewe? Ina maana tayari ushasahau makubaliano yetu, si ndio? Ina maana makubaliano ambayo mimi na wewe tumekubaliana haijapita hata siku, tayari ulishasahau, si ndio? Sio wewe uliyesema kwamba ni bora nisitishe huduma ili mradi nikupe furaha, sio wewe?